Mlimani TV imekutana na mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano kwa umma wa chama cha CUF Bara, Injinia Mohamed Ngurangwa kuzungumzia mtazamo wake juu ya kuhama kwa wabunge 21 na madiwani 9 visiwani Zanzibar kutoka katika chama cha CUF kuelekea chama cha ACT Wazalendo.
Kwanza labda niseme tu kwamba kama ambavyo tumeeleza tangu juzi lilipotokea tukio la chama cha ACT Wazalendo kujitokeza hadharani na kusema wamepokea wabunge 21 na madiwani 9. Sisi tulisema bayana kwamba idadi hii ya wabunge pamoja na hawa madiwani tayari walishaonyesha kutoka ndani ya chama cha wananchi CUF tangu mwezi Machi tarehe 18 mwaka 2019. Na hii ni katika siku ile ambayo Maalim Seif alitangaza kujiunga na chama cha wananchi, chama cha ACT Wazalendo. Kama tunavyojua kwamba wakati wa mgogoro ndani ya chama wabunge wote wa Zanzibar pamoja na baadhi ya wabunge pia wa bara pamoja na madiwani katika maeneo mbalimbali, kwa sababu ya vitisho ambavyo Maalim Seif aliwapa na kuwaonyesha kwamba wasipomuunga mkono watakosa haki yao ya ubunge na mengine, walikuwa wakitumikia upande wa Maalim Seif. Na ndio maana unakuta mbunge kama Ali Saleh alikuwa ni miongoni mwa mashahidi katika kesi ile dhidi ya chama kwa wakati ule.
Aidha, ameeleza kuwa tayari wagombea katika ngazi ya urais mwaka 2020 kupitia chama hicho tayari wamekwisha anza kuonesha nia ya kugombea nafasi hiyo, huku baadhi ya watu wakijitokeza kuchukua fomu.
Kama mnavyokumbuka kwamba chama cha wananchi CUF kiliwaita waandishi wa habari na kuwaeleza ratiba kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tulishatangaza na pazia liko wazi kwa watu kuchukua nafasi, kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na urais wa Zanzibar. Na kupitia kalenda hii ya chama cha wananchi CUF tayari wanachama wamejitokeza kugombea nafasi mbalimbali zikiwemo udiwani katika kata na wadi kwa upande wa Zanzibar, lakini uwakilishi na ubunge, lakini pia na kwa upande wa urais. Kwa mfano katika urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taarifa ambazo kurugenzi ya habari inazo mpaka jana, kuna mwanachama mmoja aliyeamua kujitokeza kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chifu Yemba au Lutalosa Yemba. Lakini kwa sababu muda haujakamilika, haujafika mwisho, maana yake tunatarajia watu wengi zaidi watajitokeza, kwa sababu hili ni swala la kujipima, ni swala la kuamua na kupanga ratiba lini unataka kufanya jambo hili. Lakini kwa Zanzibar niseme mpaka hivi mnaongea nami tayari kuna wanachama zaidi ya watano ambao wamejitokeza. Nikiwataja haraka haraka ni kwamba kwa mfano kuna makamu mwenyekiti Zanzibar Abbas Juma Muhunzi ameshachukua fomu na kuirejesha. Lakini kuna naibu katibu mkuu Zanzibar Faki Suleiman Hatib ni miongoni mwa waliochukua fomu na kurejesha. Lakini mbunge wa Afrika Mashariki kupitia chama cha wananchi CUF Engineer Mohamed Habibu Mnyaa ni miongoni mwa waliochukua fomu na kurejesha.